Ukhabith almal walkasb ni sifa ya mali na pato au chumo la mtu analolichuma, chumo ambalo au pato ambalo limetokana na yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaharamisha, basi pato hilo Qur'ani imeliita ni ukhabithi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toweni katika zaka miongoni mwa yale mazuri ambayo mlioyachuma. Hiyo ndiyo anayokubali Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Liannahu tayyib, wallahu azza wa jalla tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Kanuni hizi za Allah subhanahu wa ta'ala zinazohusu khabaithi na machafu. Kanuni ya kwanza katika Qur'an, la budda an yumayyaza alkhabith min at-tayyib, kwamba lolote ambalo ni khabith baya lazima ipite katika hikma na amri ya Allah azza wa jalla, lazima lipambanuliwe, lazima lijulishwe lile bovu baya ni lipi, ili zuri lipate kujulikana ni lipi. Hikma ya Allah subhanahu, qadha ya Allah azza wa jalla hairuhusu kwamba iwe baya limechanganyika na zuri. Pili, kanuni inasema ayuha almuslim, ewe Muislam, la taghtarra bikathrati alkhabith, usibabaishwe na wingi wa machafu na mabaya. La yastawi alkhabithu wattayibu, haiwezi kuwa sawa baya na zuri katika kila kitu. Walau a'jabaka kathratu alkhabith, hata kama utapendezewa yale maovu na mabaya ni mengi ukaghurika nayo, la, yatabaki vile vile ni mabaya, yatabaki vile vile ni. Kanuni ya tatu katika Qur'an kuhusiana na khabaith, alkhabithu yatawafaqu ma'a jinsihi, ya kwamba ovu na baya kawaida itakuwa inalingana na mwenziwe. Sasa lolote baya katika haya, baya katika watu na mengineo, saa zote itakuwa inalingana na ovu ambalo ni mwenziwe. Alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithat, maneno mabaya maovu yanakwenda yanalingana na wale watu walio waovu katika wanawake au watu walio waovu katika waume. Watayibatu litayibina watayibuna litayibat. Lakini maneno machafu, maneno ya haram yatakuwa yanalingana na tabia mbovu na chafu ya yule azungumzaye, kwa sababu hiyo ndiyo kanuni aliyoiumba Allah azza wa jalla. Kanuni ya nne, ikhwata al-iman, al-khabith la yuntiju illa al-khabith, baya na ovu halitotoa natija isipokuwa natija ambayo ni ovu na baya. Usitaraji zuri kutoka kwa kitu ambacho ni kibaya. Kwa hivyo matokeo ya maovu ni maovu na matokeo ya mazuri ni mazuri. Hii ni kanuni ambayo iko wazi, wala Muislamu asitarajie jambo lolote zuri kutoka kwa jambo kitu ambacho asili yake ni kibaya.